I'm 100% sure nilikuja kanisha decide. Sina kwambia divorce papers ziko ready. Mr. Ndegwa nimekuwa na yeye this morning. Just go sign the papers, do your thing, and I'm out. Kama kuna mtu ako na swali aniulize. Any question?
Mimi siwezi kupinga cause unajua it's your life. Nisaidie tu mic yangu.
Wacha tu nikwambie kitu moja, you will not find somebody mwenye anaweza sacrifice for you hivyo bila kuitisha anything.
It doesn't matter.
Me, I'm telling you for real.
Hiyo na si ati natangaza.
Like sisi tulikuwa so happy.
Si ati natangazia watu. Mimi namsaidia mpaka na kwao.
Tulikuwa so happy just minutes ago.
Sister zako hawajui hiyo pesa yenye mimi na yenye unawatumianga inatoka kwangu.
Hizo sasa
So kama singejua
kublame, achaneni
It's just a secret.
ungenicheat for how long?
kuanikana isaidii.
Ungenicheat for how long basi?
Ye unasema
Mami,
Kama
niache kumwanika,
usichele,
singejua, kama singejua
niache kumwanika, yeye hajanianika venye ananisaidia, venye alinisaidia.
endeni tu kazi.
ungeificha for how long?
Ninaenda kukurefund hiyo pesa utake usipate.
Imagine tungepatana na mse 10 years later.
Can you just fuck off? Umekataa ni.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, happy new year to you all our subscribers who've been loyal to us for almost 2 years right now. And for those joining us for the very first time, feel welcome, have your notebook, and this is one place where you learn, where you get to learn, and you will forever learn. And for the parents, encourage your kids, let them learn before you make bad decision out there. These things do exist. Don't wait until they are aired on TV or they are on news. Then you notice that they do exist really. Sitaki kuongea mengi sana. You've asked for it, you've requested for it, and it's our duty to ensure that even though we identify what do we do with them, that's why I've called my brother here. I've even called the wife. I don't know whatever the hell she's doing in town, but any moment from now she'll be arriving. But before then, I want to understand what has been happening, because there's no way the person caught cheating now can twist things to make it like the person who has not cheated is the bad one. I've been having a conversation with a gentleman hapa and he has been telling me he's been going through much. Nikamwambia hata tusiendelee sana. Here is the camera. And I know some men or even women go through the same thing, especially when it gets to financial indifferences. That's what created many things hapa. Asante sana bro kwa kuweza kukuja.
You're welcome.
You've explained much. Tumekuwa tukiongea hata mingi behind the scenes hapa and you are telling me much.
Yeah.
Where did the rain start beating you, bro? Ndio ifike pale mlifika hapa ndio open up. Where did everything just start?
Kusema ukweli, these things zilianza polepole. They just started escalating slowly by slowly. It is not something that happened overnight. As I explained to you, immediately my wife alipata job, mambo zilianza kubadilika, na vile nilikuwa nasema alikuwa anakuja late most of the time, alikuwa anakuja kama amechelewa, na ukimuuliza tu, si vibaya kuuliza mtu, especially kama ni bibi yako, lazima ujue siku yake imekuwa aje. I used to ask her, "How has your day been?" But the moment I do that, unaona tu mood yake imebadilika. It's like she does not even want to explain to you how her day was. Ama at the moment you talk to her, like she's so pissed off, hataki kujibu, unaona. But then immediately, just in that same moment, unaona akiingia kwa simu yake, anaanza kufurahia, anaanza kuchekacheka. And from then nilianza kuona ni kama ako na tumadharau, but I did not want to make my rash decisions. Mi nilikuwa nataka tu maybe she was just bored with the relationship. Kuna time huwa inafika hapo, relationship inafikanga mahali mtu anajisikia tu amefika, maybe anataka a break, which is normal. So I thought there is no need of keeping on pushing her and maybe atakuwa tu fit, unaelewa. So but things did not change, ziliendelea kukua worse.
Sorry.
For instance, akienda job asubuhi ananiambia nimeacha unga ya chapo hapo, nikirudi apate kama nimepika chapati. Like hizo ni vitu like mi mwenyewe hata sijui kupika chapati, unaelewa? Si ati anataka kupika, mimi hata sina shida na kupika, but the moment unaanza kuniambia nifanye vitu unajua vizuri siwezi fanya, that is like, unaelewa, hiyo that is like madharau. Aya, back home we had some projects with her. Huko kwao kuna shamba wameachiwa ya inheritance, so nilikuwa nimemwambia let's try and build something at least Tukuwe na a home somewhere, unaelewa? But alikataa hiyo story, alisema yeye hataki kujenga na mimi. That is what she told me, unaona? But imagine later on nilikuja kufind out that she has been having a construction hapo tu mahali alikuwa anasema hatajenga, unaona? The construction has been going on. It turns out anajenga nyumba yenye mimi sikuwa aware, unaona? So inaonyesha huyu ni mtu mwenye alianza kujipanga mapema. The moment namconfront, anaanza kusema hiyo ni nyumba ya mamake. Mind you, the parents already wako na a good house. So unaona ni hata ni an excuse yenye make sense. And the moment you insist, unamwambia pia wewe si unaona hii kitu i make sense, hataki kukubali, unaona? So that is where things started going wrong. Sometimes anakuja na rafiki yake Frida. By the way, she's a single mother, so sijui kama huwa anamuinfluence. Wanakuja tu na yeye hapo, wanaanza tu kuongelelea vitu unaona tu ni indirect mambo, sijui ya vacations, ati wanaingia kwa simu wanaangalia, nikipata msee mwenye anaweza nilipia hii vacation, si unaona tu like ni kama Anasema tu mbele yangu tu indirectly tu, nikipata mtu mwenye anaweza nilipia hata niende hata maybe hata Zanzibar, unaona, niende hata sijui wapi weekend ka retreat hivi, unaona?
Hiyo anasema mbele yako?
And then wanaanza kusema unajua some women are getting treated nice out there and you know. Sasa mimi, like, what do you expect me to do? Hiyo time sikuwa na job for real. Mimi time nilikuwa na job, she used to enjoy everything. Every time nywele unataka nini, nguo, I used to buy her almost every weekend, unaelewa? Vacations, I could even pay for her na beshte yake wanaenda, unaelewa? But all of a sudden tu ina change. Mtu anakuja nyumbani anaanza kukukelelesha, mbona mtoto hajaoshwa, mbona mtoto hajafanyiwa hivi, mbona mtoto hajafanyiwa hivi, unaona? Those are things that really started kuniguza as a man. The moment mimi I'm getting challenged, naanza kuona ni kama sipendwi, ni kama siko respected, ni kama mimi si kitu kwa hiyo nyumba and unaona? So hata by the time ulikuwa unapata hizo messages we were having some arguments almost every day. Imagine hii mwaka up to now I've not even touched my wife. Can you imagine? But can I say the same for her? Unaweza sema hajaguzwa, unaona? And the moment you confront her, you can see the reaction that she just wants to take it out on me. She wants to be like the right one, eh? Na mimi sasa ndio nakaa ni kama mimi ndio nimekosea, mimi ndio mbaya. So I don't really understand. I would love, yani kama anaweza ni explainia why number one anataka divorce, because we have kids who are going on with life, wanasoma. Why do you just want to ruin their life, unaona? Yeah, so I think too.
Acha nikuulize kitu.
Yeah.
Normally ndio mtu afike na kutreat hivi, ile time when you were stable and she was not stable, how were you treating her, to be honest?
Mimi, when I was stable, I gave her a queen treatment. That is number one. The fact that ilifika hata a point nikaona job zimekuwa shida and I had to go out of my way to pay for her school fees and make sure that she's okay, yeye mwenyewe hana stress. Unajua, like, being unemployed is very stressful, and this is what I want her to understand about my situation, not kuikejeli. I don't think you understand. So that time I made sure she has everything. I even made sure home kwao the parents wako na kila kitu. I used to send some money home, but surprisingly right now nikimuitisha pesa hata 5K nitumie mamangu, it's an issue. Nikimuitisha tu pesa kidogo, maybe home kuna something that needs to be bought, it becomes an issue. Yeah.
Na wewe time yako ulimtreat tu vizuri, hukuwahi mdharau, hukuwahi mfanyia anything?
Mimi sijawahi mfanyia madharau, that is number one. Yes, as a man nakubali kuna sometimes where unaweza kuwa unakuja nyumbani late, unaelewa? Maybe tu uko silent, maybe uko na stress ya job. That is maybe hizo ndio vitu maybe zinaweza kuwa zilikuwa zinamkera as a lady, but as a man I think I was just doing what any other man can do, unaelewa? But giving her what she needs and giving her time, Mimi I made sure that she got what she deserved from me.
Na hizi time zote hizi vitu zikifanyika, have you ever even approached anyone ama people you look up to kuwasaidia kusolve 1 2 3 ama?
Of course, as I said, we have spiritual parents and hao ndio watu wenye tulikuwa tuna communicate na wao sana, eh? Especially when she started these funny funny behaviors. I used to call my spiritual parents, wanampigia, wanaongea na yeye and then she will be okay, eh? Anakuja, ananiambia pole, ana apologize and then it would be okay. But sometimes kuna vile tu unaona ni kama the love is just fading. Hii time unasolve ana apologize, the next time hata anasema tu pole, unaelewa, like ni kama ako ile genuine about the apology.
Tunaona ameingia kwa hiyo gari, mwambia tu mlete tu akuje tu. Eh, na ndio people once loved one another tu vizuri. Mambo good. Lete tu hapa tafadhali. Nasikia allegations hapa na
Sorry I'm late. Ah, nimekuwa na shughuli shughuli zingine huku nje but nimefika.
acha nikuweke tu mic ndio nikuulize maswali sasa. What is the problem with you and your guy? Because you are once people who loved one another vizuri. Mbona hizi madharau zote ama shida imetokea wapi? Maybe ni explain from your side.
For now mi siwezi kujibu anything. Hiyo unaweza ulizana na yeye cause yeye ndio ako na issue hapa, mi sijakuwa na issue.
Mimi sijasema niko na issue.
Yeye ndio ako na. I'm not talking to you. Siwe umeniuliza swali tafadhali.
Tusikuwe rude.
So, I'm not being rude. Si wewe ndio umeniuliza swali.
Sawa.
Yeah. So, hiyo swali ni wewe umuulize cause mimi nimekuwa sawa. Maybe issue yake ni hiyo, labda anaweza kuwa anataka sijui niache kazi and issue na boss haiwezi fanya watu wakuwe na issue na such petty issues kwa marriage, unaona?
Okay, hebu labda sema issues zimekuwa gani ndiye asikie.
You ask him because I don't know what my problem is.
Issue number one is cheating. That is the main issue. Unaona, the moment you cheat on a man, ni kama dignity yake umeitupa kabisa, unaelewa? Because I cannot be the same anymore. Huyo boss mwenye una cheat na yeye, do you think he will marry you? Do you think you have a future na yeye? You are just throwing away a good future juu just because of an infatuation. Kitu tu umeona tu siku mbili, unaona sasa it's like mimi ni trash, si ndio? Surely Alicia, that is how umeamua like kufanya. What about our children? Unataka walelewe aje? Mimi I want to see my children. Mimi I want my children to be raised in a family yenye iko na supporting mother and a loving like family, like baba akue, mama akue, wakuwa wanakuja wana raise mtoto kwa hiyo upendo. Lakini sasa the moment you are raising like single, like the children wako na single mother, is it juu ya influence ya Frida just because she's a single mother, ama yeye ndio amekuwa akikuinfluence hivyo? Like kama uko willing ku accept your mistakes, mimi I can listen, lakini the moment sasa uko na kiburi, unataka uishi aje? Unataka hii issue ikuwe resolved aje?
Umaliza? Are you done?
Mami, mbona ukuwe tu rude badala umsikize? The guy is willing.
Are you done?
Eh.
People talk things out.
No, tungeongea at first. But as far as I'm concerned, hiyo yote ni bullshit. Hakuna by the way kitu nimekusikiza and there's nothing I'm listening to you.
So your family ni bullshit. Is that what you are saying?
I'm talking. I'm talking.
All this is bullshit, si ndio?
Yeah, it's bullshit kwangu. There's no way naweza kaa umeniita hapa kukuja kunishautia.
Oh, so watoto wote ni bullshit, eh?
Are you raising your voice at me?
You are not making any sense.
I can as well leave.
Mami, just calm down. The guy is willing to talk. What does it cost you uende tu chini place ulikosea useme I'm sorry. We revive this
There's no
The fact that hutaki
marriage.
way, there's no way I can apologize over something I've not done.
kukubali, it shows you are guilty. You are guilty.
Umenipata nikifanya nini na Williams?
Hapana.
Ulinipata nikifanya nini?
You are guilty.
Cheki, hizi story zote nakwambia ni bullshit and there's no way naweza kaa chini with mi nadhanianga uko matured by the way.
That's why uko defensive in the first place.
Kumbe hizi story zote unakonga tu unanificha ficha. There's nothing we are solving.
Mature aje? Who is immature?
Issue yangu ni
This is a marriage. This is a marriage. Huwezi sema ati niko immature because nasema ati una cheat. Kwani
cheating. Umepata message kwa simu, si ati umenipata na mtu na hata si ati tulikuwa tume nini ama tume meet mahali. Just A message from a boss. So unataka niache kazi yangu just because boss amenitext?
Mimi I thought, by the way,
Na hizo ni vitu zenye hata wewe I'm sure unafanyanga.
Mimi, okay, let me explain what I thought. Mimi I thought that we would resolve this.
There's nothing like resolving. Wacha nionge part yangu. Hapa nikikuja si ati nimekuja late intentionally ama nini, nilikuwa na issues huko. Decision yangu is final. I've decided I'm having a divorce with you. And that is my final decision. There's no way naweza kaa na mtu ako ungrateful. In as much as mimi najaribu huko nje, I do my best. Yani wewe ukikuwa na mimi huko nje uone vitu zenye nafanya just because of money.
Ni sawa.
Nataka at least we sustain ourselves, familia yetu.
Umeamua.
Si unadhani ni pia mimi ningetaka watoto wakae bila baba ama nini?
I told you hiyo job unaweza ikosa.
But because of your stupidity, I don't niache kazi alafu, niache kazi alafu tukae kwa nyumba tuangaliane.
Kesho inaweza potea. What about tomorrow? Aren't you thinking about tomorrow? Wa,
Nikae kwa nyumba tuangaliane. That is final.
mimi sijui yani how to show you that you are making a bad decision right now.
Wewe just cheki. Nimesema I'm sticking to the divorce issue. We are getting a divorce and that's final. Tafuta Mr. Ndegwa, the divorce papers are ready for signing. Wewe ukitaka just do anything. Unaweza enda utafute dem mwenye ako maybe of a low class, mwenye anaweza stomach hiyo shit yako yote. Someone just can't even flirt with someone just because of a job. Na hata si ati tuna flirt over something yenye ni just a big deal. Waenda tafuta huko ushago, masista zako watakutafutia wife mwenye anaweza stomach hizo vitu zako.
Hiyo si ni matusi sasa. Umeanza matusi.
Yeah, na kutusi kwa sababu you are ungrateful.
Sasa unataka like unafanya hata na regret meeting you, by the way.
Unataka mimi nitoke kazi jioni, nitoke kazi jioni nikuje.
Because saa hii you are reasoning it does not add up.
By the way, mi hata I'm just pissed off.
You are not the same person.
Unaendelea tu kuni piss off. I'm not even supposed to be addressing you. This guy is the one who invited me here.
Nikuulize, are you sure of your decision kwanza?
I'm sure of my decision. My decision is final. I'm getting a divorce. Anaweza enda kwa nyumba not later than 6.
Ni sawa.
Uchukue vitu zote.
Okay, ni sawa.
Mark my words, not later than 6. Chukua vitu zako zote kwa nyumba.
But let me tell you one thing, eh?
Anything that you feel is yours.
Let me tell you one thing.
Anything, hata nguo zangu zenye ulikuwa unanibaia, yenye unaona itakusaidia, just do away with, yani just get out of my life. I can't to add salt to injury, unashinda umetangazia watu huko venye ulinitengenezea, sijui ulinilipia CPA ni. Si jana nilikwambia uweke hapa account yako I refund your money ukakataa. Issue ni nini? In short hutaki hata issue yako ni unataka nikae kwa nyumba, hata si mambo na pesa na nini. What kind of a man does that?
Wow.
Are you sure for the last time?
I'm, I'm 100% sure nilikuja kanisha decide. Sina kwambia divorce papers ziko ready. Mr. Ndegwa nimekuwa na yeye this morning. Just go sign the papers, do your thing, and I'm out. Kama kuna mtu ako na swali aniulize. Any question?
Mimi siwezi kupinga cause unajua it's your life. Nisaidie tu mic yangu.
Wacha tu nikwambie kitu moja, you will not find somebody mwenye anaweza sacrifice for you hivyo bila kuitisha anything.
It doesn't matter.
Me, I'm telling you for real.
Huyu alisha make mind yake kitambo. You've just been surviving, guys.
I'm sure she will regret it, but wacha nikwambie bro, mimi nimelearn a lesson. Like kama hivyo ndio ameamua kunifanya, it means hapa nje it does not really matter what you have done for a person. Hiyo vitu zote, hiyo sacrifice inaweza like tumble in one day. Ona tu vile amenifanya like just in an instant. But I think that's my like learning lesson manze. Nimelearn a lesson but wa.
Mi sisemi kitu, but never abuse a hand that helped you when you needed it. Till next time, see you when you see us. Adios.
Yeah.